Shacabka ismaamulka Turkaana ayaa cabasho u gudbiyey madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta iyo madaxda kale ee maamusha dalkani Kenya, ayagoo weliba sheegay in ay madaxda gabeen shaqadii ay mudnaayeen in loo qabto shacabka reer Turkaana.
Your Excellency President Uhuru Kenyatta, the same same Kapedo, hapo ndio askari wako waliuawa siku ile, ukalia kwa uchungu. Hii ya wamama wamechomwa kama mbuzi, ninyi bado hamjaongea. Hakuna ndege ya serikali imeland hapo kwa scene of crime mpaka saa hizi, mnaongoja nini? Sisi tunasema kama hakuna serikali kutushughulikia, sisi kama hakuna serikali kutushughulikia, tutajishughulishia wenyewe. Alafu wakati mlidisarm watu ilifanywa biased. Nyinyi mnachukua mabunduki ya Waturkana, Pokot wanabaki na zao. Na hata risasi yenye wanatumia kuua naye Waturkana iko na lebo ya serikali ya Kenya. Tunataka kuuliza nani huyu anahusia Wapokot risasi ya Kenya ndio inakuja kutumaliza sisi?
Sisi tunataka Matiang'i mwenyewe akuje, kwa sababu mtu akipigwa hapo Nairobi, Matiang'i anakimbia. Mwizi akiuliwa, Matiang'i anakimbia, Kibicho anakimbia, serikali inakimbia. Lakini Mturkana akiuliwa pamoja na mali yake, hakuna mtu anakuja. Maanisha kwamba maisha ya Waturkana haina faida. Haina faida. Haina faida. Na sisi tunawaambia Waturkana, kama utapiga kura leo, angusha serikali hii ambayo iko sasa. Tuangushe hii serikali kwa sababu tukiendelea kuwekwa kwa madaraka watatumaliza. Kwa sababu hao ndio wako kwenye mamlaka saa hizi na wanatuacha tunauliwa, hatupige kura.
Nchi za ng'ambo okoeni sisi. Red Cross okoeni sisi. Uhuru Kenyatta, hata leo ofisi ya serikali hawako ndani kwa sababu ya Waturkana wauliwe. Wamejua sisi tunakuja kilio, badala walie na sisi wamefunga maofisi. Uhuru, tunashukuru Mungu. Mimi nilikupigia kura mara mbili. Asante kwa kwenda nyumbani na kilio yangu kama mama. Asante. Kuna wakati Mama Ngina ambia Uhuru akuja.